Mwanangu, umemwona mpwao kaja na mchumba.
Muuza maji, muuza maji maji.
Ehe, shemeji, ninachotaka kujua hasa nia na mazumuni yako ya kutoka kijijini kuja huku mjini, umefata nini?
Kikubwa kilichonileta hapa mjini kutafuta maisha, maana maisha ya kijijini ni magumu sana. Inafika steji hata buku kupata mbinde, na ndio maana nimekuja mjini kutafuta maisha.
Kwa hiyo huyo kaka yako alivyokuita huku alikwambia unakuja kufanya shughuli gani? Maana huku mjini ni mipango, hauwezi kuja mjini kiolela olela tu. Sijui unanielewa?
Mimi alinipigia simu kwamba nije mjini, akaniambia masuala sijui ya kuvaa, kula, tutajua huku huku mjini, na ndio maana mimi nikaja.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Yaani huyo kaka yako unavyomuona hawezi lolote. Haya maisha unayoona hapa, mimi ndio kila kitu. Nitoke nihangaike ili mkono uweze kwenda kinywani. Kaona haitoshi, leo hii kaja kukuleta na wewe. Haya, niambie, nafanyaje hapo mimi?
Ina maana kakaangu kuja kijijini kule kutamba nguo kali labda kali, kumbe ilikuwa sio kweli.
Kipara, nini unafanya sasa eh?
Who's this guy?
Mjomba, huyu ni mchumba wangu anaitwa Duku na ndo mwanaume ambaye anatarajia kunioa.
Astaghfirullahi radhim. Walaula wala kwata. Huyu ni mwizi. Huyu ni mwizi mwizi. Kuna siku nimerudi hapa nikamwambia nimeibiwa simu, nimeibiwa na hela, akanipa shilingi 300 nije kumpa mke wangu apike uji anywe kwa ajili ya ujauzito, ndo huyu kaniibia. Sasa nashangaa mtu anakuja hapa nyumbani mnampokea mwizi kweli jamani?
Kipara, hebu punguza tui kwanza utie mchele eh? Hivi unataka mpoa uishi maisha gani? Kapata mimba hapa isiokuwa na mtu, umemsosa wewe mpaka basi kajiamulia. Angalia mwanamume alomleta, ostazi mtanashati, unamwambia yule mwizi eh? Kwa una nini wewe?
Bindimu, huyu ana cha ostazi, ana cha unini. Maostazi tunawajua kina ostazi jani wapo huko Chanika. Huyu kama ostazi ungemwambia alivyofika asome Yasini, asome Kula bila bin Nas, tujue kama kweli ostazi. Hapa hakuna ostazi, huyu mwizi mama ameniibia. Hapa anajifanya mpole, lakini ukutana naye mtaani huko ana kisu chake cha mkunjo, akifanya kana kinatoka, anajita machete huyo. Na visharubu vyake kama muhindi wa kusini au kama Dedenzopa hakuna. Huyu ni mwizi. Mwizi!
Ukisikia nyumba zinaficha siri, ndio hii sasa, na ndio maana ikawekwa madirisha na milango. Sasa basi, ukitaka hapa ndani tuende sawa, utafute kazi, la sivyo pata kushinda.
Basi sawa, acha niende kutafuta kazi. Kama ulivyosema, maisha ya mjini ni magumu na ndio maana sie wanaume tukaumbiwa kupambana. Kwa hiyo acha niende kupambana, shemeji yangu.
Hilo ndo uloliacha sasa. Mi na wewe tutaishi miaka buku bila wasiwasi. Haya, mie nikutakie kila la heri huko uendako.
Lakini shemeji, una kajero hapo, unisaidie nikanunue vitumbua nishushie.
Ah. Hasa kama mtoto wa kiume 500 umekosa, mie wa kike naipata wapi? Hebu nendaga huko. Makubwa. Mtizame kwanza swali yake. Hapepe kale. Ila hii familia nachoka mimi.
Mjomba, punguza basi. Hata kama tunakujua na kauchangamfu, ila muda mwingine punguza. Na unaona kabisa hapa kuna mgeni. Maneno gani hayo unayoongea? Hayo unamuita mwizi, amekuibia?
Zoya, ungekuwa jirani yangu ningesema nakuonea wivu ili mradi nikuoe mimi, lakini we mjomba wangu na mjomba ni mama. Sitaki mjomba wangu ukalie kutikavu. Huyu sio mwanaume.
Wanaume wapo wengi mtaani kina Kidali Michambo. Hapa hakuna mtu hapa. Mimi sikubali kabisa uolewe na huyu bwana. Mwizi huyu.
Mama. Mimi ni waage. Ngoja tu niende nyumbani nikapange utaratibu wa kuleta barua.
Ndio mwana.
Ni mtume mshenga alafu mambo mengine yafuate.
Ah, jomba linaigiza hili. We mjomba, mbona kama sharuku? Ha! Unaenda nyumbani unaenda kuiba. We nne tano, cheo waso sio wewe na kujua vizuri sio. Spasio. Mwizi wewe.
Kafura we mwana, msalie mtume we. Mwanangu, nisamee mimi. Nisamee baba yangu mimi. Kipara. Hata hamu sina. Jamani.
Usijali mama yangu. Zoya, nitakupigia simu.
Jamani.
Shemeji, karibu tena wajisikie kama upo nyumbani.
Asante.
Mwizi karibu. Mnaona? Mtu hata kanzu kuivaa hajui. Ona alivyonyanyua kanzu kama mashana anataka apige msamba. Si mwizi yule? Anapandishaje kanzu vile?
Kila kitu kimetimia. Kwa hiyo kesho ndo nafungua rasmi mgahawa wangu. Yaani bado siamini kama kweli mimi namiliki biashara yangu mwenyewe.
Wewe ni mwanamke mchapakazi sana. Kwa hiyo haya yote unayastahili. Na mimi nitakuwa nakuletea maji kila siku. Kwenye upande wa maji wewe usiwe na wasiwasi. Mimi nipo kwa ajili yako.
Asante. Mawese, hujui tu umebadilisha maisha yangu kiasi gani. Leti kama usingenitafutia kazi kwa dadako, sijui kama ningekuwa na maisha gani. Asante sana kwa kuja maishani mwangu. Umekuwa baraka na mwanga maishani mwangu.
Munira, hata wewe ni wa muhimu kwangu. Sikuwahi kupendwa na mwanamke yoyote kwenye maisha yangu. Umenionyesha upande mwingine wa mapenzi. Mimi ninachoomba tu, tuendelee hivi hivi. Pale ninapokukosea niambie. Vile vile hata wewe upande wako ukinikosea nitakwambia, ili tuweze kusuluhisha matatizo yetu na maisha mengine yaendelee.
Sawa, nitaliweka akilini hilo. Wewe ndio kipepeo cha moyo wangu.
Asante sana Munira. Na wewe ndio kidani cha moyo wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mapenzi yashabadili wengi kwenye hii dunia, mapenzi yashabadili vingi, unavyovitambua yananogaga kwa utamu wake.
Bibi, ongea na mtoto wako. Kitu alichokifanya sijakipenda hata kidogo.
Sasa kama unaleta mwanaume mwizi usiambiwe, jitu jizi linaibaiba.
Kipara, mbona uko hivyo jamani? Hata mgeni yuko hapa aibu, huoni mtu anaondoka atakupita hajapita, unaongea tu unaongea. Hivi unataka kitu gani kwanza wewe? Hata kama mpoa usiolewe. Ah, haya malezi mengine magumu haya. Hebu zoe mnigie simu yangu niongee na bibi yako.
Kipara, unashindwa kujishikilia hadi mbele ya wageni.
Umemuona mumeo eh? Yaani huyu zo mwanza kabisa, mwite mguu. Nipe simu yangu naongea na bibi yako kwanza.
Uliweka wapi?
Nimelala hapo simu yangu hapo.
Mko hapo haipo?
Angalia kwa huko ndipo.
Mimi nimeacha hapo nilipolala.
Acha kuhangaika kusachisachi, doko kadokoa.
Umekaiba simu umemuona Kipara? Hebu iangalie simu yangu kwanza hapo. Jamani, hiyo simu tena iko wapi?
Utakuja kujitoboa vidole na misumari ya masofa. Hiyo simu imechukuliwa, acha ubishi. Si umeleta mwanaume hapa, umetuletea mwizi. Yule jamaa mwizi kuliko Krish kwenye Zoom, yule noma.
Labda wewe kwa chini unapopenyeza mkono hapo.
Mnashindwa kutuletea wanaume wa maana kina Justin Stam, mnashindwa kutuletea kina Lambo hapa. Watu wenye akili zao kina Shorokani, unatuletea mtu. Yule mwizi ana vidole viwili kichwani, mimi namjua. Acha usiende. Simu ataileta siku atakayoleta barua. Na mngekaa vibaya nyinyi mngeibiwa mpaka masofa. Yule mwizi kama mlikuwa mjui yule mimi ndo aloniibia nywele zangu. Niliwafichaga tu siku nyingi.
Kwanza nianze na kuwataka radhi baba, shangazi pamoja na dada. Najua pakati hatukuelewana vizuri, ila sasa nimeamua kufanya kile mnachokitaka. Nitaenda kusoma nje ya nchi.
Ina maana uko tayari kwenda kusoma?
Ndiyo dada.
Wow. Umefanya jambo zuri sana mdogo wangu, kwa sababu elimu ndio kila kitu katika maisha yako.
Na pia itaweza kusaidia kuweza kusimamia mali za baba.
Mwanangu G, hatukupeleka huko kwa kukukomoa. Hapana. Najua elimu yako ndio ukombozi wa maisha yetu. Kuna leo na kesho. Naweza nikatangulia mbele za haki. Vipi huku nyuma mtaishije wanangu?
Samahani Doko. Eti simu ya bibi ndipo umechukua?
Simu?
Ndiyo simu. Maana pale nyumbani wanaitafuta sana. Na mimi nimeona bora nije nikuulize wewe.
Ah, Zoya. Asa unanichukuliaje mimi? Yaani mimi leo tu nije ukweni afu nichukue simu ya mama mkwe niondoke nayo kweli? Hata kama unanidharau sio kama hivyo bwana.
Ah, Doko. Sio kwamba nakufikiria vibaya. Ila pale nyumbani tangu tumeanza kuishi haijawahi kutokezea hali kama hiyo. Kwa hiyo naomba niambie ukweli. Simu umeichukua au haujaichukua?
Ah. Mimi kuna simu pale kama niliona hivi nikajua kama ya kwangu. Ndio hii au?
Nani atakayesimamia mali zetu? Sisi familia wote tumeona G, kutokana na elimu yako utaendesha kampuni vizuri. Kwa hiyo mwanangu, hatukukupeleka huko kwa ajili ya kukukomoa. Wewe ndio mkombozi wa familia sasa. Soma kwa juhudi na maarifa ili uje kuwa kinara wa familia.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitafanya kama unavyotaka.
Je, mwanangu, haya maamuzi uliyofanya ni mazuri sana. Nakumbuka haya uliyoyafanya sio kwa ajili ya mtu yoyote yule, ni kwa ajili ya maisha yako wewe mwenyewe uko mbeleni. Sasa usifanye kama mtu amekulazimisha. Fanya kwa moyo mweupe mwanangu, sawa?
Hem, nipe. Eti ulizania kwako. Wewe tangu lini ukawa na simu kubwa? Wewe si una kiswaswadu wewe?
Nisikilize basi Zoya, usipige sana kelele hapa mtaani. Hiyo simu hiyo tupo pale kwenye kikao iliita. Sasa mimi nikaona isipige kelele, ngoja niistiri, ndo nikaipiga huku mensa huku. So kama nilikuwa na lengo baya.
Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Yaani umetoka nyumbani umevaa kanzu vizuri tu, ila umepita chocho ya kwanza, ya pili tayari umeivua. Yaani ulivyoniahidi na unavyofanya ni vitu viwili tofauti. Na ukaona haitoshi, ukaamua unizalilishe kabisa kwa kuiba nyumbani kwetu. Hivi wewe ni mtu wa design gani? Sasa sikia. Na kuanzia sasa hivi naomba namba yangu ifute na usinitafute kwa lolote lile. Yaani mimi nikajua labda nimepata, kumbe nimepatikana. Mshenzi mkubwa wewe.
La kweli nimezingua ujue. Da.
Sawa shangazi, nimekueleweni. Wiki hii mitihani inaisha. Hivyo nitaanza maandalizi ya kuondoka.
Na ukihitaji chochote kile usisite kutuambia. Tupo kwa ajili yako.
Sawa, nimewasikia. Mimi niko chumbani. Naenda kujisomea.
Sawa mwanangu, nenda kajisomee.
Asante.
Yaani kiukweli sikutarajia kabisa kama Je angeweza kukubaliana na hili. Maanake hapo mwanzo aliweka ugumu sana.
Sana, na tumetumia nguvu mpaka hapa tulipofika.
Hawa, naomba nipe maji kidogo.
Karibu.
Asante ndugu yangu Mwarabu.
Mwarabu sasa hivi umenemlila. Umekuwa mswano safi kabisa. Ngozi inapendeza, umenemlila safi kabisa. Yaani hapa sasa ndio unachukulia kama sisi tulikuwa tunakunyanyasa.
Mbona unanigusa gusa kama mkeo? Eh? Tuheshimiane basi, sio wanaume.
Ah, basi nisikuuzi sana. Maana upo kwenye utawala wako hapo. Usije ukanifungulia mbio hapa mimi mbwa hivi. Nimeteleza. Basi bwana Mwarabu, mimi nilivyotoka hapa kukuona, narudi zangu nyumbani, sina hili na lile. Naimba zangu, watu weupe zamani waliishi Tanganyika, ting, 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 wakitembea Babylon Mwafrika kauka. Sasa nataka niende nikaguse hivi kikomeo cha mlango, nahisi kama vile kuna mtu. Nikageuka hivi, nageuka naona viatu kama vile vile vya vitani vile. Nikasema ngoja nikae kwa mbali, nikafiji focus yangu kuja kumweka kwenye wide hivi. Ah, nimekutana samaki nguva nyumbani pale.
Hivi wewe nyao lini utakuwa serious? Nguva toka lini akakaa kwa nyumba ya mtu? Huko baharini yenyewe hajai kuonekana. Ni misemo tu ya watu. Wanasema kuna nguva, kuna nguva. Ila hawajai kumuona. Au wewe ushawahi kumuona nguva?
Ah, yani huyu samaki mwenyewe si kwamba ndiye ana nani hivi kama vile limkia lile la kuchanua. Ah, mtu tu. Lakini huku juu yani ni samaki kabisa. Sasa nilivyosokoti nikagundua yule Mwarabu wako anamuita Sam sijui. Amekuja pale nyumbani pale.
Shoga vipi tena?
Safi vipi shoga yangu?
Safi, na huyu vipi anaumwa?
Au wapi? Nimemkuta huko mabondeni anatokomea, ananiambia sijui anatafuta nyumbani kapotea. Mimi hata sijamuelewa, lakini kwenye maongezi yake nilivyomsikiliza akamtaja shemeji. Hivyo basi nimemleta hapa ili mumtambue. Kama nyie hamumtambui, nimpeleke huko msikitini wakamtangaza.
Huyo tunamfahamu shoga yangu. Huyo mie ni shemeji yangu, mdogo wake na Bonge. Yaani sio tena matatizo gani kichwani kwake. Kila siku yeye anapotea. Hapo ninavyokuambia hii ni mara ya 4. Analetwa yeye tu hapa anapotea. Hata ukimtuma hapo nyuma analetwa kapotea.
Basi sawa, mimi nawahi nyumbani maana nimeinjika chungu changu huko kisije kikaungulia.
Haya, nashukuru ndugu wangu. Mtuvumilie tu msituchoke.
Hai Sam amekuja pale? Alikuwa anataka nini?
Ah, yeye amekuja amekaa hivi serious, amevimba hivi kama chura hivi. Nasema, "Panjwani uko wapi?" Mimi nikasokoti kichwani nikasema, au anawezekana ametumwa na Mwarabu. Nikagundua huyu anawezekana mnanichezea mchezo. Na Mwarabu ulisema kabisa we kolome una. Nikasema hapa sasa simwambii. Nikamwambia Mwarabu amepotea. Ndiye nimemwambia tumemtafuta msikitini, kanisani kote, na inawezekana amesha kufilia mbali Mwarabu. Ndiko sikia vile kashutuka sasa, hii akaanza kulia. Oh, Mwarabu pale. We ndani pale kilie, nasema nyamaza sasa, hivi unaweza kunijazia nzi. Ndio baadaye sasa na akasema mimi nitakupa kazi, nitakuwa nakuja kuja hapa. Sema sawa.
Yule mwanamke ni mnafiki sana. Kinachomliza ni nini? Yaani ameamua kunisaliti mimi na kwenda kuolewa na mwanaume mwingine.
Yee, kumbe Waarabu ndio tabia zenu hizi.
Kwani wewe shemeji una matatizo gani? Hicho kichwa chako wewe ni mtambo eh? Au upo kama fuse ya umeme, unawaka unazima. Maana kila siku ni wewe, kila siku ni wewe. Kama jiji limekushinda fanya uende. Mimi mambo ya kufezeshana siyawezi.
Shemeji, nakuomba nisamehe, sitopotea tena kama Mbosokani. Shemeji, hivi haujabaki hata ugali? Maana naona tumbo langu lina unyevu nyevu, njaa inaniuma.
Yaani nakuonea mpaka huruma.
Haya, nenda kale, maana hicho ndio unachokijua wewe.
Shemeji una roho nzuri, ama kweli kakaangu kajua kuchagua. Sura sio roho.
Kwa hiyo nataka kusema mimi sura yangu ipoje?
Na au basi.
Kweli mtu unataka unaanze maisha na mtu mwingine tena unaenda kuolewa na mtu mwingine. Simamo hamna eh? Lakini inawezekana sio wote. Pole.
Hapa nilipo nina maumivu mengi. Sijui hata niende wapi ili yaondoke. Na kama umemwambia hivyo basi safi sana.
Hapa sasa unataka unipe pongezi za kutosha. Nimebana kolomeo langu nikasema hapa siongei chochote.
Basi sawa. Mimi nitakuja kule kuchukua nguo zangu. Na kuanzia sasa nitakuwa naishi hapa. Kwa hiyo ukiwa na shida na mimi utakuja hapa muda wote.
Wala muongo bwana. Sasa ndio unakuja kuishi kwenye nyumba nzuri hivi. Unaniacha mimi sasa pale na mwanangu kule kunguni kibao, wewe unakuja huku. Wala bwana niite na mimi.
Na sababu ya kuishi hapa, nasikia Baba Kaisa mwipo hapa. Na ananitafuta kwa udi na uvumba. Kwa nimeona sehemu salama ni hapa.
Bless mwanangu, bless, haina noma hapo yenyewe. Mimi najua wewe mwanangu ni pingi. Mwarabu unaweza kusema kwamba nyau njoo. Mimi kazi zote naweza kufanya, tukudeki hapo kwenye hizi nene malumalu naweza. Hata ukisema sasa kata kata maua yale nyau naweza. Kama kuna mtoto humu ndani naweza kumnywesha hata uji. Naweza kazi zote mradi tu nisikae sehemu ambayo kama kule kwenye kunguni kule. Haya, mimi naenda sasa. Lakini sasa nikasema siwezi kuondoka mikono mitupu. Nimekuletea zawadi mwanangu. Hii inaitwa ndizi.
Muuza maji, muuza maji.